Swahili Fashion Week ni moja kati ya maonyesho makubwa sana ya mavazi ambayo huwa yanafanyika hapa hapa Tanzania na huwa inafanyika kila mwaka. Sasa Jojo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tu ameshiriki na kupata tuzo. The story behind ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye haya mashindano ya Swahili Fashion Week?
Yes, hii ni mara yangu ya kwanza kuingia katika tuzo hizi za Swahili Fashion Week 2023, na story ilikuwa hivi: nilikuwa nimekaa sehemu, nipo tu na marafiki zangu, nikaona notification ya Swahili Fashion Week wamenitaji. Nilipoingia nikajiona nipo katika wale nominees ambao wanashiriki hii tuzo ya Design of the Year mikoani 2023. Kwa Dodoma ndo nikawa niko mimi. Kwa hiyo nilifurahi sana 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 sana, nilifurahi sana sana. Nikaanza kushare na marafiki zangu, nikaanza kushare na watu, watu ndo wakaanza kunipigia kura, na hata sijui nilifikaje hapo, yani sijui nani amenitaja, sijui, yani sijui chochote. Yani namshukuru tu Mungu sana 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 kwa aliponifikisha. Mimi nasema tu ni Mungu ndo kanifikisha hapa.
Kama utakuwa umemsikiliza Jojo vizuri, basi I hope kuna kitu fulani hivi ambacho unaweza ukawa umejifunza. Kuna wakati anakuambia wewe fanya tu kitu, alafu watu wenyewe ndo watakijudge, watu wenyewe ndo wataelewa ni namna gani ambavyo unafanya ama ni ukubwa gani ambao uko nao. Sasa you as a designer, unahisi tunafeli wapi kwenye kupata vazi la taifa? Kwa sababu kumekuwa na designers wengi, kumekuwa na majukwaa makubwa kama hayo ambayo yanafanyika. Swahili Fashion Week ina designers wengi wengi sana ambao wamekaa kwenye industry ya fashion kwa muda mrefu sana. Sasa ni kwa nini hatupati vazi la taifa? Lakini pia ushauri wako ni nini hasa? Kwa sababu nimekuwa naona shughuli ya vazi la taifa toka mwaka 2012, if I'm not mistaken. Kipindi hicho nafuatilia fuatilia sana masuala ya fashion. Nilikuwa naona tu michakato inaendelea na nini na nini, lakini sikuwahi ona wamepata vazi la taifa mpaka hii leo. Ushauri wako ni nini? Lakini pia unahisi tunafeli wapi, Jojo?
Kuhusu vazi la taifa, sijafuatilia sana kwa nini hatujapata, lakini ushauri wangu mkubwa naweza nikautoa ni kwamba kama Swahili Fashion Week wanaweza wakauchukua, washindanishwe labda ma designers wakubwa, kila mtu atoe idea yake, kila mtu wakusanyishwe, labda designer huyu hapa atoe idea yake, mwingine atoe idea yake, alafu idea zote ziwekwe pamoja, kila mtu atoe kazi yake ambayo inaona kwamba is better au ni nzuri, inaweza ikawa ina muonekano mzuri na inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa taifa, alafu zishindanishwe. Zikishashindanishwa hapo, nahisi tunaweza tukapata vazi la taifa ambalo ni bora na liko presentable hata kwa mataifa mengine na tukafika mbali zaidi.